Kama kile kiasi cha kupiga mbizi kwa mkewe, mtu apiga mbizi sawa, simaanishi kumwingilia mke kinyume na maumbile, la, namaanisha kupiga mbizi. Kile kiasi wanaosema halali, wanaosema haramu ni kiasi pia. Wanasema vipi haramu wale wanaosema haramu? Wanasema hivi, mwanamke kabla hajatoa, tuambiwa kwamba wanasema madaktari kwamba wanawake huwa hawana nini, mbegu za uzazi. Haya, lakini kabla hawajatoa yale maji ya kufika kilele, kabla wanatoa almadhiyu. Kwa maana mwanamume kabla hajatoa manii anatoa almadhiyu, alafu ndiyo manii, alafu ndiyo wadiyu. Almadhiyu na alwadiyu ni najis. Kwa hiyo mwanamke kabla hajakuwa sawa hutoka ule umajimaji ambao ni madhii yale. Kwa hiyo kurambaramba pale ni najis. Wakasema kuramba najisi nini? Ni haramu. Wamekisia tu. Kwa hiyo ni haramu kupiga mbizi. Sawa shekhe? Wengine wakasema hivi, hata sisi hatuna haja ya kuramba najisi, tuna haja ya kumfikisha kilele mke wangu au wake zetu. Kwa hiyo wako kasema ni halali, wako kasema ni haramu. Aliyesema ni halali ni Abu Hanifa, tena akasema kufanya hivyo unapata malipo makubwa zaidi. Sawa mashekhe? Sasa kwa sababu gani? Ni jambo limeanguka katika ilmu ya kiasi. Jambo likianguka katika ilmu ya kiasi, katika hukumu ya kiasi, alina hukumu moja. Anasema halali, anasema haramu, anasema makuruhu. Aliyepatia anapata mbili, aliyekosea anapata moja kwa jitihada yake. Hadithi yasema hivi. Jamani, mniradhi, mimi niko hivi, siendi hivi, mimi niko hivi.